Hey, hey, my people, my people, good morning. By the way, hata kama kuna hali zenye zinatatanisha za kupita hapa na pale, zingine hatuelewi what's happening, but we need to thank God. Ukijipata umeamka uko mzima, shukuru Mungu. Ndio tuanze kuangalia haya ya Senior Dave sasa. Manake sasa ni kama ile kitu Mavingumu alikuwa anafanya inafanya kazi sasa. Maana sasa hapa ndio kimeumana. My people, kimeumana. Lakini what I believe, akiwezi kikaumana paka kikatusinya, paka kikamusinya Mungu pia. That is what I believe. Akiwezi kikaumana, kikaumana, kikashinda nyinyi, kikashinda sisi, kikashinda Senior Dave, paka kikashinda watumishi wa Mungu na kishinde Mungu. Akiwezi. Hata kama watajaribu kufanya nini, I believe Mungu yuko. Hata katika hali zote, God is there. Sasa hivi ninaona hawa DCI Fred, hawa wana ndoniri, yule ambaye tunamwamini kabisa, ni kama ile uganga na uchawi ya Mavingumu imemfikia. Ya, kama sio zile headline za Senior Dave, lakini ni kama imemfikia. Kuna some many signs zinaonyesha. Mimi yesterday niliwaambia what hawa watu kile kitu ambacho wanatamani ni kuona DCI Fred amekuwa separated from Senior Dave. Manake they know without the DCI Fred, Senior Dave hawezi. These people know that very well. They know it. That is why nilikuambia from the beginning. Na hapa sasa ndio mtakuja kuamini maneno ambayo nilikuwa nawaambia. These people walikuwa wanatafuta Senior Dave. Si eti yeye ndiye walikuwa wanataka kabisa. They wanted DCI Fred. Kwa sababu ukiangalia hata yule chorea, hata yule nani Chiriku. That is why akaenda kutafuta relationship kwa Bravo ili wapate njia ya kumwangamiza DCI Fred. Manake wanajua ili wamshinde Senior Dave hawawezi ng'ang'ana na Senior Dave peke yake. Lazima wang'ang'ane na DCI Fred. Maana DCI Fred ndiye nguzo muhimu kwa Senior Dave. That is why I was always telling you people, let's pray for DCI Fred. Na nikamwambia hiyo wazi, nikamwambia this is what the enemies wanted to do. Na hayo ndio mambo ambayo wameng'ang'ania sana sana. And I told you that was the main reason why wakati Bravo alikuja kwa studio ya Senior Dave, akawa amemwachia Senior Dave pom, akawa amebeba Officer Jared, akifikiria Officer Jared ndiye DCI Fred. Yes, alikuwa anafikiria huyo ndiye DCI Fred, kama si ye aende kumuoji zaidi, aone kama anaweza akampata DCI Fred. Maana they knew there is somebody who is behind Senior Dave, ambaye anamfanya anaendelea kuprosper, ambaye anamfanya anakuwa na nguvu za kuenda mpaka kwa territory zao na kudestroy everything. So those people were aware, they knew it. Now angalia venye wameenda huko kwa mganga. Mimi hata nilishangaa, hii dunia iko na maneno. Yaani mganga mwenyewe, unajua sometimes I really wonder with these wagangas. Mganga wanamwamini, wanajua yeye is everything. Yeye ni kila kitu kwao. Yeye is overall. Kama ni pesa wanataka, anawapea. Kama wanataka kutupi femu, anawapa. Kama wanataka waweze kuenda kudestroy watu, anawapa. Na ile pesa ambayo wanampatia, Kama yesterday it was 150,000. Ndio niambie those people wamejitolea kabisa katika hali na mali for everything ili waweze kumwangamiza Senior Dave. Walitoa 150,000. Lakini mtu mwenye wanapea 150,000, I'm wondering, hana hata nyumba, hana hata mahali pa kupokea wageni wake, just in the forest with nothing, with nothing. Mimi nashangaa na waganga kabisa. Anaweza akawa yeye ni masikini, ni maskini wa hali ya juu, ni maskini wa kutupwa. Kwake kunaonekana ni tuvinyumba tumeangukiana hivi, lakini ako na uwezo, anakuambia ako na uwezo wa kukupatia some millions of money. How? Sasa angalia yesterday, ameenda amewapakapaka damu kwa macho. You see the repercussions of what he did yesterday. Na mimi niliona tu huyu mtu kile kitu anataka is to separate DCI Fred and Senior Dave. That will be very easy ili aweze kuwakuta. Mimi hata naangalia hiyo picha nashangaa na kitu moja. Ninaona DCI Fred amekuja in a full uniform. In a full uniform of military. Kile kitu kinanistua kabisa, amebeba chuma fulani hapo, inakaa kama ile ya military wanakuanga nayo nyakati za usiku. Hiyo chuma hiyo. Mimi nashangaa, najaribu kufananisha ile chuma, zile chuma mbili ambazo wale magaidi walikuwa nazo walipotuma ile video warning video kwa Senior Dave. Kwani hii chuma na zile chuma walikuwa nazo siko na tofauti gani? Hilo ni swali. And why DCI Fred amebeba hiyo chuma leo and not other days? Unajua, ingekuwa ni hulka yake kubeba hiyo chuma, tungesema ah, ni kawaida, manake those goons huwa wana access into the military na wakaweza kutoka na some things za military. That is why sometimes unawapata hata wamevaa uniform ya military. So I was like asking myself why hiyo chuma? And just yesterday ndio tumeona those two goons ambao nafikiria ndiye Braki na mwingine hapo na ile midomo mikubwa hivi kama ya pig, ndio wamekuwa na hizo chuma. The same same chuma tumekuja kuiona sasa DCI Fred ameipepa akikuja akiambia Senior Dave, hii kazi ni kama unanipepa kiwana. Yani najaribu kufananisha hayo maneno, it is here breathing fire, and the same way Charles alianza kumgeuka Senior Dave. Kuna vitu hapa sasa mimi ninajaribu kuconnect the dots, ninaona everything is not working, everything is not working out the way we are expecting. My people, we need to put more prayers. And by the way, I'm requesting Pastor Joshua, popote pale mahali ulipo, manake I know Pastor Joshua is always anaangalianga video za Senior Dave. Hata kama hujaitwa Pastor Joshua, jilete. Maana hapa sasa Senior Dave anaweza akadhani kama hizi vita ambazo anapigana nazo ni vita za bunduki. Maana yeye alipewa bunduki akaweka hapa. Hey, anajua kila kitu iko nywe. Anajua hata akienda popote anatoa tu bunduki pa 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 na maisha yanasonga. But hapa sasa it's more than the bunduki. Hapa sasa isafuka mto, isapita bunduki. That is why hata those goons hawajabeba bunduki wala hawajabeba silaha. Japo niliona wako na mabunduki hapa, lakini hawajasema we are coming, tunakuja kukumaliza na bunduki. No, they have gone to muganga.
They have gone to seek effort from Mavingumu. So my people, what we need to go, sio wakati wa kulaumu. This is the time ya kurudi kwa Mungu. This is the time na sisi tunafaa kuenda kwa Mungu. And that is why I'm telling Pastor Joshua to just come. Hata kama hajaitwa. Senior Dave, this is not the time bunduki itakusaidia. Run kwa watumishi wa Mungu. Yes. Maana wale wanaweza wakafanya mambo yao kule, yanakukuta huko, unaona DCI Fred anakugeuka, unashangaa what's not happening, kumbe ni kile kitu ambacho wamekufanyia. My people, mimi am praying that Mungu amuongoze Senior Dave na Mungu atangulie in this case. Watu wangu, let's come together and pray for DCI Fred. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. I'm going to bring an update of everything that is happening. I love you people. God bless you.